Naam, inakuwa ni wakati mwingine tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya kukufikishia wewe update zote ambazo zimeweza kushika katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo tunakuja kuangalia tena katika upande wa Diamond. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea. Kama tunavyojua katika sitofahamu, watu wamekuja na maneno mengi sana juu ya yeye kukaa kimya kimuziki, japo watu wengi hawajapata kufahamu mwongozo mzima wa WCB unavyozidi kwenda siku hadi siku. So nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao hawajasubscribe, basi mnaweza kusubscribe sasa hivi kwa kubonyeza maandishi mekundu kisha alama ya kengele yaliyoandikwa subscribe. So kwa wale ambao ni wanafamilia, drop comment juu ya hili ambalo limeweza kutokea. Na tunakuja kuona muda mchache Diamond aliweza kuposti maneno haya katika Instagram bio yake na kuzungumza kwamba wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengine mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema o nimeishiwa utunzi, o naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Hapo nahisi kwa namzungumzia mwanamuziki kama Harmonize, kwa sababu tunajua kuna tasnia ya muziki, basi yeye ndo anayeshindanishwa naye sana, na upande mwingine ni mwanamuziki Alikiba. Na aliendelea kusema hivi, kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa, kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyaona tu kwenye jiografia, na huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redioni. Kama tunavyofahamu hapo nyuma, wasanii wengi basi walikuwa wakiamini sana katika kupeleka nyimbo zao katika redio zipigwe, na figisu kama hizo zikitokea, basi msanii huyo ndo anakuwa amepoteza mwanga, hususan kwenye masuala ya kimuziki. Na tunakuja kuona decoration aliyokuja kuifanya Diamond ni kubwa sana, ndo maana siku hizi kuna mitandao ya jamii ambayo kama Instagram, Snapchat, YouTube, TikTok na mengineo ambayo yanawafanyia wasanii wanakuwa wanafahamika. Kwa watu walitumia redio ili kufahamika. Lakini aliendelea kusema, nategemea mabomu yangu ya kutoka nje East Africa, naombeni pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo. Hapo alikosea kidogo na kumradhi. Mnapoanza mashambulizi yangu sitaki maoni wala ushauri wa ushe ushe, pelekeni angaza. So akaendelea kusema kwamba kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa ni kimya nikideal na media tofauti tofauti, mngewashauri na hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye robo ya kile kitu ambacho nimeweza kukifanya mimi kwenye matuzo, majukwaa na kupunguza hizi dharau za wa Nigeria katika siku hii ya leo. Na lakini wote viliwashinda, hasa wanaume. Akamaanisha hivi, wanaume tunao yaweza, tunapoanza basi tunaomba mtulize kimya. Yaani okay, nadhani mmeweza kuelewa, lakini mimi nimeweka katika tafsiri ya kwamba watu muelewe kwamba aliweka na ile K kwamba watu watulize mambo yao. So subscribe to my YouTube channel kwa ajili ya mambo mengi.